الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hatokuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii na kumcha Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumasi Allah jalla fi ula. Ikhwata al-iman, ila aina? Ila hunaka. Wama adraka ma hunaka? Hunaka fi bait al-maqdis, haythu tarakna أمين الأرض محمد صلى الله عليه وسلم وأمين السماء جبريل يستعدان للصعود إلى السماوات السبع عند الملك العلام، عند الذي رفع السماء بلا عمد، عند الله جل جلاله وعظم جاهه ولا إله غيره. Ndugu Waislamu, hivi leo haraka kabisa hatuna budi ya kuunganisha na kujiandaa kwenda kuwahi msafara wa Ijumaa iliyopita katika misafara miwili mitukufu mitakatifu, misafara ya kihistoria, misafara ya kiulimwengu ya kimataifa kabisa, misafara aliyopata kusafiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-Israi wal-Mi'raji. Tarakna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Jibrila Wa huma fi baiti al-maqdis yuridani an yas'ada ila Allah. Ijumaa iliyopita tuliacha mitume na manabii walioteuliwa takriban 4, 5 hadi 7: Adam, Isa na Yahya na Yusuf na Idris na Musa na Harun na Ibrahim. Wameteuliwa timu hii maalumu kutangulia mbinguni kumsubiri rais wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almuslimun, بعدما ربط النبي صلى الله عليه وسلم البراق في نفس المكان الذي كان يربطه الأنبياء، baada ya mtume kumfunga mnyama wake alburaq, mnyama wa ajabu ambaye Ijumaa iliyopita tulimwelezea kwa mukhtasar, katika kizingiti kile kile ambapo mitume wenzie walikuwa wanapenda kumfunga mnyama yule pale pale, katika kile kituo cha enzi ambacho alikuwa anapenda kusimamishwa na kutua. Hivi sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, taban nilikwambieni Ijumaa iliyopita, baada ya kuondoka kwa manabii hawa mbinguni na wengine Allah akawarudisha katika makazi yao, Mtume alikutana na mambo ya maajabu kama 10. Ulamaul umma wanasema baadhi yao yalikuwa mbinguni matukio hayo, wengine wanasema hapana, yalikuwa hapo hapo ardhini katika msafara wa kwanza wa ardhi kwa ardhi, al-Isra. Lakini ilmuhimu matukio hapo na yametokea. Alana النبي صلى الله عليه وسلم yughayyaru lahu almarkab. Kumbuka ya kuwa msafara wa Isra kutoka Baitul Allah al-Haram Makka mpaka Baitul Maqdis Palestine, kilomita Ijumaa iliyopita tulisema takriban 800 na kitu kama sijasahau. Mtume hivi anabadilishiwa usafiri kuondoka na buraki kutoka pale Baitul Maqdis mpaka mbinguni. Buraq kafungwa pale pale, anasubiri yeye ni pando maalum kwa ajili ya hapa hapa tu chini ya mbingu, kuanzia mbingu hadi mbingu. Chombo maalum kililetwa kutoka katika Jannatul Firdaus makhsus kwa Muhammad ibn Abdullah, maa anna ulamai lummati منهم من يقول صعد السماء بنفس البراق، ومنهم من يقول لا، إنما أنزل له السلم من جنة الفردوس. Wanawachuoni wako baadhi yao wanasema buraki yule yule ndo mtume alimpanda katika kumpeleka mbinguni, na kauli nyingine nasema hapana, buraki alifungwa pale pale, safari yake iliishia hapo, alikuwa anasubiri mtume arudi mbinguni amchukue tena hapo amrejeshe kwake Makka. Lakini kutoka pale Baitul Maqdis kwenda mbinguni mtume kaenda kwa chombo maalum, na hiyo ndio qaulun aqrabu ila sawabi, kauli yenye nguvu na inayoikaribiana na ukweli kabisa. Mtume hakwenda na buraq kama Ibn Hajar al-Asqalani alivyosema katika Fathul Bari. Hivyo Waislamu, fautiya bihi almiraj. Miraj tumesema baadhi ya wanawachuoni wanasema ni ngazi, na baadhi yao wanasema miraj ni kile kitendo cha kutoka chini kwenda juu, ni miraj, wa huwa sulam min jannati alfirdaus. Cha ajabu, ngazi maalum yenye kujikunja kunja, material yake yafahamu Allah peke yake, imekuja maalum ile Muhammad ibn Abdullah na wala si Jibril. Jibril ana mabawa 600 na uwezo kufunika ulimwengu mzima akiamua kuyanyoosha na kuyakunjua. Alikuwa akipaa kama wana wengine, alikuwa akiruka kama wanavyoruka wengine. Ndugu Waislamu, an yamini sulami malaika wa an yasari sulami malaika, kuliani Kuna malaika kushotoni, kuna malaika. Ngazi inasindikizwa na malaika kuanzia mwanzo wa ngazi mpaka mwisho wake. Malaika wametanda kulia, wengine wametanda kushoto. Bodyguard Jibril alayhi salam anamuongoza Mtume Muhammad. Akhbari hizi kaangalie, Ibn Ishaq ametaja, Al-Imam Al-Baihaqi ametaja katika Ad-Dalail, wanzur fi Fath al-Bari mujallad as-sabi' safha 748, ukurasa 247, mjaladi wa 7, Fathul Bari mjaladi wa 7 ukurasa 248. Akhbari hizi zimethibiti ya kuwa Mtume ameletewa ngazi maalum kutoka katika Jannatul Firdaus, ngazi ambayo kulia na kushoto wamepambika kwa malaika wakiisindikiza, na Jibril alayhi salam anamuongoza Mtume Muhammad. Muhammadun alana yatruqu baba as-samai al-awwal au baba as-samai al-ula. Hivi sasa Mtume anakata anga kutoka pale Baitul Maqdis anaelekea mbinguni. Wa hunaka sualun la budda minhu, kuna suali la msingi kila Muislam lazima ajiulize. Kwa nini Mtume hakutolewa Makka direct mpaka mbinguni, bali alitolewa Makka akapelekwa Baitul Maqdis, alafu msafara wa Mi'raj wa mbinguni ilianzia Baitul Maqdis akaenda mbinguni? Fihi qaulani lilulama, kuna kauli mbili ya wanawachuoni. Wako wanaosema mlango mkuu wa mbingu unaelekeana na msikiti wa Baitul Maqdis Palestine, ili Muhammad asikate kona kona, aende direct. Tuko pamoja? Na wako wanasema hapana, hakuwahi kufika maisha yake eneo hilo, hawezi akapelekwa mbinguni wakati huku ardhini sehemu takatifu zingine hakuziona. Kwa hiyo kwanza alipelekwa akaona sehemu zile za kimataifa, ndipo sasa akapelekwa mbinguni. Wanawachuoni katika kuchambua kwao, na akhbari hizi zinapatikana katika kitabu hichi Asilsila Aldhahabiyya mjaladi wa 3 ukurasa 401, kitabu cha mwanachuoni wa hadithi Mahmud Al-Masri. Vitabu vya kimataifa ndo hivi vyenye uwezo wa kukupa vitu sahihi katika Uislamu wako. Ni mjaladi wa 3. Waislamu, وقبل أن أقول لكم كيف استقبل النبي صلى الله عليه وسلم في السماء الأولى، أولا لابد أن نعرف ما المسافة بيننا وبين القمر وما المسافة بيننا وبين الشمس. Kabla ya kukwambieni, Mtume aligonga mlango wa mbingu ya kwanza, Jibril ndio aliogonga. Alipokelewa vipi? Yapi yaliyotokea? Lazima kitu kimoja nikwambie, ni yapi masafa yaliyopo baina yetu sisi hapa ardhini na baina ya mwezi? Ni upi umbali uliopo baina ya ardhi na mwezi, na umbali uliopo baina ya ardhi na jua? Ulamaul ummati wanatuambia umbali uliopo baina yetu na baina ya mwezi, ili kutoka ardhini kwenda mwezini ni maili 240,000 mwezini. Na ndio maana wanadamu waliweza kufika, kwani ni karibu maili 240,000 kutoka ardhini kwenda mwezini. Ama kutoka ardhini kwenda juani maili 92,870,000, maili 92,870,000 utoke hapa ardhini uelekee juani. Na ndio maana jua imewekwa mbali na sisi mno. Laiti jua ingelikuwa karibu nasi kama mwezi, tusingeishi, tungeyayuka kama siagi. Waislamu, idha jina bitairatin sur'atuha fi saati 600 kilometran laqata'at hadhihi almasafa fi 17 wa 6 ashhurin sanatan. Kama kuna ndege British Air au Precision Air au Tanzania Air yenye uwezo wa kukimbia risali moja kilomita 600, basi ili ifike huko alikofika Mtume Muhammad, basi itatembea miaka 17 na miezi 6. Alitakiwa Muhammad atembee miaka 17 na miezi 6. Utazaa mtoto.
Atakuwa, atabale na atazalisha vile vile. Lakini Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam qata'aha fi lahdatin wahida. Wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ili uone kwamba ni vitu vya kimataifa, ni vya ajabu. La, haya ni kama matangulizi nakupa ili uone kwamba ikiwa masafa yenyewe ni hayo, kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipendelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo sikwambii mbinguni, kwani mbingu iko mbali kabisa na jua na mwezi. Waulize wale waliowahi kupanda ndege, wakishafika kwenye maanga, inafika sehemu ndege inapasua mawingu, unakuwa baina ya mbingu na mawingu, ardhi hauoni tena. Haya mawingu yako karibu yanatuficha, hatuoni uhakika wa umbali wa mbingu. Waislamu, tosheka kwamba ni msafara uliohitajika kwa kwenda miaka 17 na miezi 6 na kurudi miaka 17 na miezi 6. Muhammad ibn Abdullah ameondoka baada ya Isha, kaswalisha Waislam salatul Ishai na karudi akiwaswalisha salatul Fajri, salatul Jamaa. Hivi sasa Jibril anagonga mlango wa mbingu ya kwanza. Tasalu malaikatu samai alula man at-tariq, malaika wa mbingu ya kwanza wanauliza, bodyguard, askari wa Allah, la yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wanatii amri ya Allah. Nani anagonga? Jibril akasema Jibril, kiongozi wao huyo. Na ndivyo inavyotakiwa kisunna. Unapogonga mlango unaulizwa nani, unasema mimi. Na imethibiti kwa Mtume siku moja amegongewa nyumba yake, nani? Mgongaji akasema mimi. Mtume akachukia akasema mimi, mimi ndo nini sasa? Mimi, mimi ndo nini? Taja jina lako. Jibril anasema Jibril. Malaika wanauliza waman maaka, uko na nani? Wewe ni staff, unapita wakati wowote humu, lakini mwingine hawezi kupita. Ni ikulu ya mbingu ya saba. Wanaolinda ikulu hiyo hawalali, hawasinzii, hawachoki, si wanawake si wanaume, wameumbwa kutokana na nuru. Waislam, Jibril anasema Muhammad, niko na Muhammad. Malaika wanauliza awaqad bu'itha ilaihi, mpaka leo unaamua kuja na rafiki yako besti wako Muhammad. Huo mwaliko kaupata kwa mfalme mkuu au unamleta wewe kisiasa rafiki yako? Tazama akhbari zilivyo, sio huku chombo ndo kinakuchunguza, betri ikiwa low hakionekani kilichokuwa mfukoni. Jibril anasema naam, naam, Muhammad leo kapewa mwaliko maalum. Malaika akasemaje? Marhaban fa ni'mal maji'u jaa, ukaribisho wa hali ya juu kwa kiongozi wa umma Muhammad. Ima kweli katika ziara zinazofanyika mbinguni, ziara kimataifa ni hii ya leo. Malaika wanasema ni'mal maji'u jaa. Al-Imamu Nawawi anasema malaika hawakusema waman Muhammad, na nani huyo Muhammad unayekuja naye? Hawakumuulizia, lianna Muhammadan ma'rufun fil mala'i al-a'la, Muhammad alikuwa anajulikana kote huko. Hawakutaka kumuuliza Muhammad ndo nani, walichouliza kapewa ruhusa ya kuja huku. Falamma dakhala as-samaa al-ula, mtume alipoingia mbingu ya kwanza, angalia nidhamu, an-nidhamu al-ilahi, taratibu za Allah, mipango inavyokwenda vizuri. Man alladhi istaqbalahu? Innahu Adam alayhi salam. Nani aliyompokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Habari hizi Fathul Bari mjaladi wa 7 kurasa 249. Nani aliyompokea Mtume Muhammad? Mbingu ya kwanza ni Adam. Limadha? Kwa nini Adam aliwekwa mbingu ya kwanza?
Kumsubiri mtoto wake katika watukuu zake, wakati Adam ndio baba yetu, ndio nabii wa kwanza, hakuna anamfikia. Ilikuwaje? Lianna Muhammadan raisun warraisu la yastaqbiluhu illa arrais. Lianna Muhammadan kabirun walkabiru la yurahibuhu illa alkabir. Hii ishara inakuonyesha kwamba Muhammad ni mkubwa, na siku zote mkubwa hakaribishi isipokuwa mkubwa. Tokea lini leo aje rais wa Marekani aende akapokelewa na waziri wa mambo ya nje au mambo ya ndani? Atakwenda rais mwenyewe na wajukuu zake wote kwa ujumla kumpokea. Na Muhammad anapokelewa mbingu ya kwanza na baba yetu Adam, kuonyesha msisitizo Muhammad si wa kawaida, kwa taadhima aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril anasema, Muhammad anasema, Jibril akanishika mkono akanambia, twende tukamsalimie, hadha abuka Adam, huyo ndo baba yako Adam. Adam alipomwona mtume akasema, marhaban bilibni salihi wan nabii salih, karibu karibu sana mtoto mwema na nabii mwema. Kamwita mtoto mwema kwa sababu ni mtoto wake. Cha ajabu mtume anasema, faraaitu yanzuru ila yaminihi wa yadhaku wa yanzuru ila yasarihi wa yabki. Cha ajabu Adam amekaa mbingu ya kwanza, akigeuka kulia anacheka na kufurahi, alafu anageuka tena kushoto analia. Mtume anamuuliza Jibril, kwa nini baba yetu akiangalia kulia anacheka, akiangalia kushoto analia? Jibril akamwambia, kuliani akitazama anaonyeshwa watoto wake wacha Mungu wanavyoneemeshwa kwenye pepo, anafurahi, Allah anawaneemesha watoto wake. Akigeuka kushoto anaona wale watoto wake makaini mafirauni wanavyoadhibiwa, damu nzito kuliko maji. Adam anajisikia vibaya. Waislamu, msafara ni fasta fasta. Muhammad hivi sasa anaondoka mbingu ya kwanza, anaelekea katika mbingu ya pili. Walmasafa baina samain ila samain masiru 500 amin, kutoka katika mbingu kwenda mbingu nyingine ni msafara unaochukua miaka 500. Alitakiwa kutoka mbingu ya kwanza kwenda mbingu ya pili atembee miaka 500, lakini Muhammad anakwenda kwa fasta, kwa amri ya Allah na kwa idhini ya Allah. Muhammad alana yatruqu baba as-samai athaniya. Hivi sasa Mtume Muhammad anagonga mbingu ya pili. Jibril bana kugonga, malaika wakauliza tena nani? Jibril akasema Jibril kwa jina lake. Wakamuuliza waman maaka, uko na nani? Akasema Muhammad. Wakauliza swali lile lile, awaqad bu'itha ilayhi, wa fi riwayatin awaqad ursila ilayhi, kapewa ruhusa ujumbe Muhammad kuja huku. Jibril anasema naam. Mbingu ya pili inafunguliwa na malaika wanamkaribisha mtume kwa bashasha za hali ya juu, huku wanasema marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa. Anakaribishwa sana kwa mikono miwili na miguu miwili. Hakika katika neema zinazotutembelea na kutujia mbinguni ni hii msafara huu maalum wa Muhammad. Fi samai thaniyati wajada ibnai al-khala Isa wa Yahya. Mbingu ya pili amepokelewa na ndugu wawili, watoto ambao mama zao ni ndugu, Nabiyullahi Yahya na Nabiyullahi Isa. Wanakutana kwa mama, mama zao ni ndugu, mama mkubwa na mama mdogo. Wanamkaribisha Muhammad ibn Abdullah, marhaban bika, marhaban bil akhi salihi wan nabii salih, karibu sana ndugu aliye mwema na nabii aliye mwema. Mbingu ya pili Muhammad anaondoka. Hivi sasa Muhammad anaelekea mbingu ya tatu. Alipogonga mlango wa mbingu ya tatu ni kama ilivyokuwa mwanzoni katika mbingu ya kwanza na ya pili. Jibril anagonga, anaulizwa nani? Anajibu Jibril. Uko na nani? Niko na Muhammad.
Amepewa ruhusa kuja, naam, karibu sana. Hakika huu ni ujio wenye neema mkubwa kwetu sisi. Fi samai thalithati wajada an-nabiy sallallahu alayhi wasallama al-karima ibn al-karimi ibn al-karimi ibn al-karim, kamkuta mtume mkarimu, mtoto wa mkarimu, mtoto wa mkarimu, mtoto wa mkarimu. Angalia silsila ya mitume, mnamfahamu al-Karimu ibn al-Karimi ibn al-Karimi ibn al-Karim, mnamjua? Si mimi na wewe, jina la kwanza na la pili ndo mazuri. Jina lako nani la kwanza? Hasan ibn Abdullah, ya tatu Shomvi. Haya, Musa bin nani bin Hussein bin nani? Dah, mpaka mtu anaona taabu kusema bin Tambala. Waislam, tusitoke katika khutba. Yusuf ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim, silsila ya mitume inavyokwenda. Mtume anasema fa idha shabun qad u'tiya shatra alhusni kulli. Ghafla katika mbingu ya tatu namkuta kijana handsome boy, kijana aliyopewa nusu ya uzuri wa ulimwengu mzima, Yusuf alayhi salam. Na hakuwa mwenye kuringa. Bi Zulekha kamsumbua, kakataa katu katu. Mimi na wewe uzuri wa kuutafuta na bado tunajiona sisi ni wazuri. Mtume anakutana na Yusuf alayhi salam, amemsalimia Yusuf. Anamkaribisha Mtume, marhaban bil akhi salihi wan nabii salih, karibu sana ndugu aliye mwema na nabii aliye mwema. Katazame Fathul Bari mjaladi wa 7 ukurasa 250. Fa idha kana Yusufu u'tiya nisfa aljamali famuhammadun sallallahu alayhi wasallam u'tiya aljamala kullah. Ikiwa Yusuf kapewa nusu ya uzuri wa ulimwengu, uzuri wa nusu ya uzuri, uzuri ukigawanywa nusu kapewa Yusuf, nusu nyingine tumeletwa sisi akina Chapila. Ikiwa Yusuf kapewa nusu ya uzuri, Muhammad ibn Abdullah kapewa uzuri wote kwa ujumla. Wa ahsana minka lam tara qattu aini wa ajmala minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Amesifiwa Mtume alivyoumbwa kana kwamba yeye ndiyo alivyochagua aumbwe hivyo. Ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Allah anamuita Mtume taa lenye kutoa nuru. Angesema taa kama taa, taa ina tabia ya kuungua, taa ina tabia ya kuchukua, ya kubeba joto, lakini yeye kaitwa taa yenye nuru. Walidhalika as-sahaba wanatuambia mwezi unapokuwa mwezi 13, 14, 15 unavong'ara na kumeremeta, huwa tunaufananisha uzuri wa mwezi na uzuri wa sura ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa uzuri wote. Wa fi samai rabi'a, an-nabiy al-ana yantaqilu ila samai rabi'a, Mtume hivi sasa anaelekea mbingu ya nne. Kama ilivyo kawaida, Jibril anagonga, anaulizwa nani? Anasema Jibril. Waman ma'aka Muhammad aw qad ursila ilayhi? Na'am, fa ni'ma al-maji'u jaa. Mtume anafunguliwa mbingu ya nne. Fawajada fi samai rabi'ati akhahu Idris alayhi salam. Mbingu ya nne amemkuta Nabiyullah Idris ambaye Qur'ani inasema warafa'nahu makanan aliyya, na tumempandisha tumemweka sehemu ya juu juu kwenyewe kapelekwa mbingu ya nne. Ndipo Muhammad sasa anakutana na Idris, anamsalimia na kumwambia ni'mal maji'u jaa, marhaban bil akhi salihi wan nabii salih.
Muhammad hivi sasa anaondoka mbingu ya nne anaelekea mbingu ya tano. Fawajada, na kawaida ndio hivyo ilivyo, kila mbingu lazima apokelewe kwa mapokezi ya kawaida. Fi samai alkhamisati wajada Haruna alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, kakutana na Harun ndugu wa Musa kwa mama, na ndivyo alivyomkaribisha kama walivyomkaribisha wote, hawatofautiani. Yani mipango yote inakwenda bimashiati man la yaghfal wala yanam. Waislam, fi samai sadisa, katika mbingu ya sita, yastakbiluhu kalimullahi Musa alayhi salam, anapokelewa na Musa min ulil azmi alkhams, mtume ambaye tuliwahi kumzungumza katika mimbari hii ya vetenari juma mbili. Walajabu alujab lamma raa Musa Muhammadan baka. Ajabu katika maajabu, Musa alipomwona Muhammad ibn Abdullah akalia, baada ya kumkaribisha karibu ndugu aliyemwema na nabii aliyomwema, wakasalimiana na kujuliana hali. Muhammad anasonga mbele, bodyguard hataki muda upite. Jibril alayhi salam, mtume anasema napishana naye tu, nasikia kilio cha Musa alayhi salam. Limadha baka Musa? Kwa nini Musa alayhi salam alilia? Hal kana bukau Musa hasadan waliyadhu billah? Kilio cha Musa kilikuwa ni wivu na husda na fundo juu ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipi kilichomliza? Nini siri ya kulia kwake? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Na ninamwomba Allah kwa utukufu wake sote tuliohudhuria sala hii ya Ijumaa atupambe kwa uchamungu na ikhlasi. Limadha baka Musa alayhi salam? Kwa nini Musa alayhi salam alilia? Lam yakun bukau Musa hasada, hasha lillah, lianna Musa nabiyun wa lianna Musa taqiyun naqiy. Musa ni nabii mtakatifu mtukufu aliyeteuliwa na Allah, nabii pekee aliyoambiwa kwamba mapenzi yangu nimeyaweka juu yako, kama ilivyokuja katika suratu Taha, wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusnaa ala aini. Idhan fama alladhi abka Musa, kitu gani kilichomliza Musa? Faqala Musa, alipoulizwa Musa unalia nini? Akasema ghulamun bu'itha ba'di yadkhulu min ummatihi aljannata aktharu mimma yadkhulu min ummati aljanna. Baka Musa rahmatan li ummatihi, kilichomliza Musa ni kuwahurumia umma wake. Anasema ni kijana mdogo Muhammad kuliko mimi kwa umri, tena kaja baada yangu, lakini nilivyosikia na tulivyotangaziwa mitume wote, hakuna nabii na mtume ambaye umma wake wataingia peponi kwa wingi kama umma wa Muhammad. Licha ya kuwa mafirauni watu waliwati na kumchezea Allah siku zote, lakini sisi tutaongoza kuwa peponi kuliko umma zote. Hicho ndicho kilichomliza Musa alayhi salam. Waislamu, Muhammad hivi sasa anaelekea mbingu ya saba. Fi samai sabiati, alipofika anapokelewa na mkubwa wa aina yake, Abul Anbiya wa Abu Tauhid wa Abul Aqida, Khalilullah Ibrahim alayhi salam, baba wa manabii, baba wa aqida, baba wa tauhidi. Amewekwa mbingu ya saba kumpokea Mtume Muhammad. Mbingu ya kwanza kawekwa nabii mkubwa kabisa Adam, na mwisho kawekwa nabii mkubwa kabisa Ibrahim kwa ajili ya kumpokea Muhammad ibn Abdullah. Kwani Muhammad ni mtoto wa Adam, kwani Muhammad pia ni mtoto wa Ibrahim. Alipofika mbingu ya saba akamkuta Ibrahim, fawajada Ibrahima musnidan dhahrahu ila albaiti alma'mur. Anasema nikakuta Baitul Ma'mur. Mnaifahamu Baitul Ma'mur? Alkaaba ya mbinguni. Huko hawaingii wezi na walaji wa riba.
kama Alkaaba ya hapa Makka watu wanavyokwenda. Sitii dosari, bali tunajitia dosari sie. Tunaenda Makka mpaka kwa mali za dhulma. Huko hafiki zaidi ya malaika. Ibrahim alayhi salam mgongo wake aliogemeza katika ukuta wa Baitul Ma'mur, katulia. Anapendeza kwa ndevu, anapendeza kwa mvi. Jibril anamwambia abuka Ibrahim, baba yako Ibrahim yule. Kwa nini Ibrahim aliwekwa karibu na Baitul Ma'mur? Li'annahu huwa alladhi bana al-Ka'bata fil ardi, yeye ndiyo aliyejenga al-Kaaba ya ardhini. Zawadi aliyopewa ni kupelekwa katika al-Kaaba ya mbinguni. Mtume anasema faraitu baita al-ma'mur yadkhulu fihi kulla yawmin 70,000 malakan la yakhrujuna minhu. Kila siku ya Mungu katika nyumba hiyo wanaingia malaika 70,000, hawatoki mpaka kiyama. 70,000 wameingia leo, tokea dunia imeumbwa wanaingia kundi 70,000, hawatoki, wako mule mule na hakuna kubanana. Fikiria ukubwa na fikiria uzito wa Allah na fikiria jeshi ya Allah ilivyokuwa kubwa kiasi hichi. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Usimchezee Allah bwana, kwa kuwa na fidi force 30,000, 50,000, 100,000, 70,000 kila siku wanaingia Baitul Ma'mur. Kila mmoja ana namna yake. Huyu karukuu mpaka kiyama, huyu kasujudu mpaka kiyama, huyu kasimama kiamu mpaka kiyama. Mtume anapokelewa na Ibrahim alayhi salam, anamwambia marhaban bilibni salihi wan nabiyyu salih, karibu sana mtoto aliye mwema kama Adam alivyosema, na karibu sana nabii aliye mwema. Ibrahim alayhi salam baada ya kusalimiana na Mtume, Ibrahim katuma salamu na nasaha kwa ummatu Muhammad popote pale walipo duniani, nami nasema wa alaika salamu ya Khalil Allah. Kwa niaba ya waumini wa vetenari narejesha salamu ya Nabiyullah Ibrahim kama ummati Muhammad, kama ilivyokuja katika Jami'u Tirmidhi min hadithi Ibn Mas'ud wa hasanahu al-Albani fi Sahih al-Jami' ukurasa 5152, hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahar. Yaqulu Ibrahim li Muhammadin ya Muhammad balligh ummataka minni salam, fikisha salamu zangu kwa umma wako. Wa akhbirhum, na waambie kwamba أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء وأنها قيعان وأن غرسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Waambie umma wako hakuna ardhi inayokubali kupandwa na kulimwa kama ardhi ya pepo. Maji yake matamu kuliko maji yote, ardhi yake na mchanga wake una rutuba kuliko. Katoa sifa za pepo, na hakuna punje nzuri ya kupanda katika ardhi hii ya peponi isipokuwa umma wako washikamane na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ni nasaha na wasia aliyotupa Nabiyullah Ibrahim, hatuna budi ya kuzifanyia kazi. Sasa wanaondoka mbingu ya saba kuelekea katika arshi ya Rahman. Arrahmanu fawqa al-arshi ala as-samaa. Waislam, an-nabiy al-ana inda sidrati al-muntaha. Kasha achana na Ibrahim, amefika katika kikomo cha mkunazi, sidratul muntaha, yeye na Jibril. Ni mti, shine lake liko mbingu ya sita, matawi yake yamepasua mpaka mbingu ya saba. Bwana Mtume katika kuelezea fima rawahu al-Imam Muslim anna waraqaha kaadhani al-fila wa thamaraha kalqilal, faqala sallallahu alayhi wa sallama fama ahadun yastati'u an yan'ataha min husniha. Mti ambao sijapata kuuona, Mtume anasema umepambwa kupita kiasi na Allah, na Qur'ani nitakuelezea ninavyosema juu ya mti huo jinsi ulivyopambwa. Fa inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa Idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha albasaru wama tagha laqad raa min ayati rabbih alkubra. Alipofika katika mkunazi, Mtume anasema jani lake ukubwa wake sawa na sikio la tembo, tunda lake ukubwa wake ni kama ringi duara. Hakuna mwanadamu yeyote anaweza akausifia kama ulivyo, kwa namna ulivyopambwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapambo ya kimataifa. Limadha sumiyat sidratu bisidrati almuntaha? Qala alulama lianna ilma almalaikati yantahi ilaiha. Kwa nini umeitwa mkunazi wa kikomo, Sidratul Muntaha? Kwa nini umeitwa hivyo? Kwa sababu kuanzia pale ndiyo ilmu ya malaika, ujanja wa malaika, ujuzi wa malaika unaishia hapo. Hakuna yoyote mwenye uwezo wa kusogea hatua moja kutoka katika mkunazi huo kuelekea kwa mwenyewe Allah jalla fi ulah. Walam yatajawazha ahadun illa Muhammad, na hakuna yeyote aliyovuka pale eneo ambalo hajawahi kukanyaga mtu zaidi ya Mtume Muhammad. Wa idha faj'a, na ghafla kabisa, rafiqu rihlati Jibrila yatawaqaf. Ghafla Jibril anamwambia Mtume, bye bye, mwisho wangu ni hapa baba yangu. Mtume anamwambia Jibril, utaniachaje hapo? Afi hadha almakani yatruku alkhalilu khalila, sehemu kama hii rafiki anamwacha rafiki yake, sehemu ya ajabu, nipeleke mpaka kwa Mola wangu. Lisanu halihi yaqulu hakadha, wa lisanu hali Jibril inasema, ya Muhammad, law taqaddamtu khutwatan wahidatan lahtaraqtu binuri llahi jalla jalaluhu. Jibril na yeye, Mtume anasema katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim na katika Sharh Nawawi inapatikana hadithi hiyo pia, al-Imamu Nawawi kaifafanua vizuri. Anasema rafiki yangu katika kunitambulisha mbingu zote, malaika wote, lakini alipofika katika kikomo maalum, Jibril anashuka, anatokwa na jasho, amekuwa mdogo kama mdudu. Fikiria ni malaika mkubwa kuliko wote, mabawa 600, kabiru umanai samai wasafiru al-anbiyai, anakuwa mdogo min khashyati llah, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia Mtume, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, hakuna katika sisi malaika isipokuwa kila mmoja na kikomo chake. Wallahi, nikitangulia hatua moja nitaunguzwa kabisa na nuru ya Allah. Muhammad anasonga peke yake sasa, kazi kweli kweli. Fikiria ni mgeni, fikiria eneo linatisha. Sio vijana wanaondoka Dar es Salaam wanakwenda South Africa wanajitosa hivyo hivyo. Lidhalika qala ahadu ahli alilmi tufta as-samawati au ma fawqahunna bihim ala munawwarati durriyati an-nujumi mashi'atu al-khaliq al-bari wa san'atuhu wa qudratu Allahi fawqa ash-shakki wat-tuhami hatta balaghta samaan la yutawiluha ala janahin wala yus'a ala qadami وقيل كل نبي عند رتبته ويا محمد هذا ذو العرش فسلمي. Wenye kuifahamu shairi hii wanaweza kastuka, lakini sisi ni katika ahlu sunna wal jamaa. Sisi min abnai Ibn Taymiyyah ahlu al-aqida. Mimi nimeigeuza hii shairi, lakini ilivyokuja mshairi huyu kakosea kisheria na kiaqida na kitauhidi. Alikuwa anasema hivi: waqila kullu nabiyyin inda rutbatihi wa ya Muhammadu hadha al-arshu fastalimi. Kalamun la yajuz. Lam yuqal lin-nabiy hadha al-arshu fastalimi. Al-arshu aslan laysa bi'arshihi. Na hii ni kosa ya kiaqida, walidhalika mimi nimeigeuza, nimesema waqila kullu nabiyyin inda rutbatihi wa ya Muhammadu hadha dhul arshi fasallimi.
Muhammad huyu ndio mwenye kiti cha enzi Mola wako, msalimie. Kidogo inakubalika. Lakini hadha al-arshu fastalimi, hichi ndio arshi, kiti cha enzi cha Allah na arshi yake, ipokee. Yani dhamana ya Allah anapewa yeye, Allah anajivua uungu. Huko ni ghuluu, ni kuvuka mipaka. Watanielewa wale wenye kuelewa zaidi Kiarabu. Waislamu, hivi sasa na nikiwa ukingoni kabisa makhutba yangu, Muhammadun alana liwahdihi, Muhammad hivi sasa yuko peke yake. Wabada an-nabiyyu yasiru liwahdihi yattajihu ila arshi rrahman, akaanza mtume kuondoka peke yake mpaka katika arshi rrahman. Rawa al-Imamu Muslim fi sahihihi anna an-nabiyya qala lamma urija biya hatta dhahartu limustawa asma'u fihi sarif alqalam. Anasema wakati naelekea, wallahi eneo niliyokanyaga hakuna mtu, hakuna chochote, nilikuwa nasikia tu sauti za peni. Unajua sauti za peni? Malaika walikuwa wanaandika. Fikiria tuko trilioni ngapi katika ulimwengu, na kila mtu sekunde haipita anaandikiwa. Zile kalamu za malaika, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna, inavyoandikwa. Anasema nimefika sehemu simuoni mtu isipokuwa nasikia sauti za peni tu. Hata hapa duniani ukiingia maktaba kwenye sehemu za kompyuta, kompyuta ziko 20, kila mmoja anachezea, utasikia tu koko, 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 koko. Na mtume anasikia sauti ya peni, hadithi ya Imamu Muslim, zinaandika tu. Muhammadun alana yasilu inda aljabbar jalla jalaluhu. Hivi sasa Muhammad anafika kwa Mola wake. Fakharra an-nabiy sallallahu alayhi wasallama sajidan lirabbih wa likhaliqihi li'annahu abduhu wa makhluquhu. Mtume alipofika katika maeneo ya arshi alidondoka kifudifudi na kusujudu sijda kuonyesha heshima na nidhamu, anamsujudia bwana wake, sayidi wake, muumba wake, aliyemteua, aliyomvisha cheo hicho. Muhammad anasujudu kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal raa Muhammadun rabbahu? Je, Muhammad alimuona mola wake? Ikhtalafa alulamau fi dhalika walqawlu sahihu anna Muhammadan lam yara rabbah. Wanawachuoni wameikhtilafiana katika hilo. Kauli iliyo sahihi kabisa isiyokuwa na matata hata kidogo, Muhammad hakumuona mola wake. Ibn Abbas anasema raahu bifuadi, kamuona kwa jicho la moyo wake. Na kuona kwa jicho la moyo ni kauli inayokubalika, si kamuona kwa macho yake. Wama kana Allahu an yukallima basharan illa min warai hijab kama jaa dhalika fi alquran alkarim fi surati Ash-Shura. Waislam, Aisha na Ibn Mas'ud katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim, hadithi nambari 176 ukurasa 284, Aisha anasema Mtume aliulizwa hal raaita rabbaka, faqal nurun anna arahu, wallahi nitamuonaje wakati mimi nimezungukwa na nuru tupu. Hakuna mwanadamu anayepaswa kumwona Mola wake hapa duniani. Ama sisi kama watu wa sunna tunaamini ya kuwa siku ya Kiyama kwa watakaoingia peponi watamwona Allah subhanahu wa ta'ala. في الحديث الذي صححه الألباني إنكم سترون ربكم يوم القيامة كما ترون القمر ليلة البدر. وفي القرآن الكريم كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. وفي القرآن الكريم وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa umemwona Mola wako, kasema nuru tupu, vipi nitaona ikiwa jua kuitazama hivi hivi huwezi, inaunguza macho yako, vipi unaweza kutazama nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wal-Bukhari rawa fi sahihihi biraqam 466, hadithi nambari 466 Al-Bukhari, Mtume anasema hala baini wa baina ru'yatihi an-nuru. Kwa hiyo kauli sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumuona Mola wake, na aya inasema laqad raahu wa laqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Hapo hakusudiwi kamuona Allah, bali mtume amemuona Jibril alayhi salam maisha yake mara mbili live kabisa. Walaqad raahu nazlatan ukhra, na amemuona tena kwa mara ya pili. Ni Jibril anakusudiwa. Na alipoulizwa anasema nimemwona Jibril kwa sura yake mara mbili katika ombi lake la malaika akiwa na mabawa 600. Ndugu Waislam, Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya hapo ikaja salamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Japo wiki hii kidogo nilikuwa sijisikii vizuri, na muniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala anipambe kwa afya na ikhlasi insha Allah, kuweza kufanya murajaa unaotakikana kisawasawa kabisa. Hata ndugu zangu makameramen niliwaambia mpaka Ijumaa saa 4 kama siko fiti nitakwambieni leo sitokuwepo, lakini kama nitakuwepo nitakupigieni. Na mpaka hapa nasimama mbele yenu, wallahi nahisi Allah peke yake ndiye ananithibitisha subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atupambe kwa afya na atupe utajiri wa afya. Waislamu, kauli ambayo siwezi nikakwambieni na hakika 100%, lakini panapo uhai tutamwacha mtume akiwa mbingu ya saba, juu ya mbingu ya saba, maeneo ya arshi ya Rabbil Alamin, akiwa sasa anapokea maagizo maalum kutoka kwa mwenyewe bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Kauli ambayo sikuifanyia utafiti, inasemekana mtume alisema attahiyatu lillahi wassalawat, attahiyatu lillahi, attahiyatu wassalawatu almubarakatu lillahi ta'ala. Hii attahiyat, wako baadhi wanasema ndio maamkizi ambayo Allah mtume amemwamkia Allah, maamkizi bora yenye baraka yaliyo mazuri yawe juu yako ewe Mola wangu, baada kurudi katika sijda. Hamuoni bali anaona nuru. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, rehma na amani zikushukie ewe nabii na baraka zangu. Allah anamwamkia mtume wake. Mtume hakuwa mchoyo. Nini alisema? Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, rehma hizi na amani ulizoniteremshia kutoka katika kinywa chako mwenyewe basi ziwe juu yangu mimi, alaina, mimi na wenzangu, mitume wenzangu na waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema kabisa. Hakusema wa alayya salam, salamu zije kwangu mimi tu, akazieneza kwa mitume wote na kwa waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema. Kauli hii tutaifanyia utafiti, kumbukumbu yangu inaniambia hivyo, lakini hizi ni zama za kuambia Waislamu vitu kwa ushahidi, kwani dini ni dhamana na dini ni amana. Siku ya mwisho sisi wasemaji tunaweza tukakamatwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'udhu bihadaratikum min hunalika, sina budi tena kuwarudisha huko, kutoka huko mbingu ya kwanza hadi mbingu ya saba. Tumwache Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa bado amepiga magoti anasubiri kupokea maagizo, na maulama wanasema amepewa zawadi tatu. Ni zipi hizo? Biidhni rabbil alamin sanarifuha fi alkhutbati alqadima. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma wa'adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم لقد عجز الأطباء فداونا، اللهم لقد عجزت الأدوية فداونا، اللهم لقد عجزت الأدوية فاشفنا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا. اللهم لا نسألك إلا العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم بفضلك وبجودك وبرحمتك بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان وطول أعمارنا وبارك لنا فيه يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد.
وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.